Takriban wanawake 1,000 kwa mwaka nchini hukosa matibabu ya fistula ya uzazi kutokana na elimu duni namna wanavyoweza kupata huduma za matibabu za ugonjwa huo. Hayo yameelezwa katika kilele cha maadhimisho ya siku ya fistula duniani ambayo kitaifa yamefanyika wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambapo imetajwa wanawake 15,000 kati ya 25,000 ndio hupata huduma katika hospitali 7 pekee zilizopo nchini. Ni miaka 20 sasa imefika tangu Tanzania ilipojiunga na dunia katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa fistula, ambapo licha ya jitihada kadha wa kadha bado changamoto lukuki zimekuwa zikizorotesha vita hiyo. Baadhi ya wanawake ambao wameugua ugonjwa huo wanaeleza bado jamii, hasa wanaume, imekuwa ni kikwazo kwao kikubwa katika harakati za kukabiliana na fistula ya uzazi.
Nilikuwa sijawahi kuona ugonjwa kama huo, wala nilikuwa sijawahi kusikia mtu yeyote ambaye ana matatizo kama haya. Sikujua niende wapi, yaani hata kumwambia mtu nilishindwa, kwa sababu ni ugonjwa wa aibu. Nilikuwa naishi na mume wangu, nibahatika kuzaa naye watoto watatu. Mtoto wa kwanza ilikuwa bahati mbaya, sasa huyo watatu ndo akaniletea hiyo fistula. Kwa hiyo baadaye mume wangu alishindwa kuvumilia, alienda kutafuta mwanamke mwingine akaoa. Baada ya kuoa mwanamke mwingine, mimi niliishi kwa tabu sana, kwa sababu mume wangu tayari alianza kuninyanyapaa. Hadi muda mwingine alikuwa ananikimbia, hataki hata kulala na mimi. Akirudi nyumbani anakuwa na hasira, muda mwingine alikuwa ananipiga. Nilimkufuru sana Mungu, nilikuwa nalia, nasema kwa nini mimi Mungu amenipa matatizo kama haya? Sijui niende wapi, sijui hata ugonjwa unatibikaje. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu pia awabariki sana CCBRT. Na wasihi wanaume, acheni tabia ya kuwanyanyapaa wanawake. Wanaume, kuweni makini sana wanaume. Kuweni makini, acheni roho mbaya.
Madaktari wangu walihangaika sana sana sana, nikapona. Kwa hiyo nawatangazia kina mama wote ambao wananisikia, fistula inatibika, inatibika kweli kweli. Hata mme wangu alianza kunitenga, tukagawa vitanda vikawa viwili. Lakini hapo hapo nilimshukuru Mungu nikasema, jamani, hapa sasa ni shughuli.
Katika harakati hizo, wadau wamekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha suala la matibabu na uangalizi kwa wagonjwa linaimarika ili kuvutia wengi zaidi ambao wamekuwa wakigubikwa na imani potofu na kutengwa na jamii.
Kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita, yaani mwaka 2020, 21 na 22, hospitali ya CCBRT imefanya upasuaji wa akina mama wenye shida ya fistula wapatao 1300. Na kwa kipindi cha mwaka huu miezi minne ya kwanza, kwa maana mwezi Januari, Februari, Machi na Aprili mwaka 2023, CCBRT imefanya upasuaji kwa akina mama 153. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba bado jitihada za pamoja zinahitajika kutokomeza ugonjwa huu.
Kushirikiana na Wizara ya Afya na hospitali ya Kanda ya Bugando kwa kipindi cha miaka 12 sasa, Americares imekuwa ikifacilitate au ikisaidia utoaji huduma za matibabu ya fistula, ushauri wa kisaikolojia na mbinu za stadi za maisha kwa wagonjwa wote wa fistula wenye utayari wa kupata huduma hizi katika hospitali ya Bugando. Huduma hizi tumekuwa tukiwezesha zitolewe bila malipo yoyote, na zaidi ya kina mama 2000 wamepata huduma za matibabu ya fistula za upasuaji katika kipindi hicho. Pia katika kusema huduma za bure ni kwamba tumekuwa tukigharamia huduma za upasuaji, tumekuwa tukitoa vifaa tiba, tumekuwa tukitoa madawa ili kuwezesha huduma ziweze kufanyika, na pia tumekuwa tukigharamia gharama za chakula na usafiri kwa wagonjwa wanaokwenda hospitalini hapo ili hizi huduma kweli wazipate bure kabisa. Pia kwa kushirikiana na hospitali ya Kanda ya Bugando tumekuwa tukigharamia na kuratibu huduma za mkoba za matibabu ya fistula katika mikoa jirani na Mwanza na katika wilaya mbalimbali katika mikoa hiyo, na ikiwemo kugharamia uhamasishaji wa jamii kupitia uhamasishaji wa afya ya jamii na redio mbalimbali ili jamii ifahamu kuwa huduma za mkoba ya fistula zinapatikana bure.
Kwa upande wake, serikali kupitia Wizara ya Afya imeeleza kuimarisha mafunzo kwa watoa huduma ili kuepukana na fistula zinazosababishwa na makosa kwa baadhi ya wauguzi wakati wa mama kujifungua.
Kwa kipindi cha miaka mitatu kati ya 2020 mpaka 22, jumla ya kina mama 2553 wenye fistula walitibiwa hapa nchini. Nataka niwahakikishie Watanzania kuwa Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wataendelea na juhudi za kutafuta fedha za matibabu ya fistula ili kuweza kutokomeza tatizo hili. Mpaka sasa serikali imeendelea kufanya juhudi nyingi ikiwemo kuanzisha senta maalum za kutibu akina mama zinaitwa CEmONC Center, lakini pia programu maalum inaitwa M-Mama, ambayo hivi vyote vimesaidia kugundua mapema uzazi pingamizi kuanzia kwenye ngazi ya jamii, lakini pia kufupisha muda wa kufika hospitalini na kupunguza nafasi za kuweza kupata fistula njiani, lakini pia kuhakikisha mazingira bora ya uzazi salama wagonjwa wanapoweza kufika pale hospitalini. Ili pia linaenda sambamba na kujenga uwezo wa stadi za upasuaji ili kuhakikisha hatutengenezi fistula wakati tunawasaidia akina mama zetu.
Katika kambi iliyowekwa tangu tarehe 15 ya mwezi huu katika wilaya ya Kasulu, jumla ya wagonjwa 34 walipokelewa ambapo 21 wamefanyiwa upasuaji na wengine kuendelea na matibabu hadi tarehe 17 mwezi huu. Ni taarifa kutokea mkoani Kigoma ambayo imeandaliwa na Ali Dreams TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba.